Kumbe sasa hivi kwa njia ya Radio Maria kwa mfano, ulimwengu mzima unaweza kusikiliza neno la Mungu linalohubiriwa hapa Usokami kupitia chombo hiki Radio Maria. Dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Kwa mfano, wakati wa Padre Vilieti miaka 50 isingelikuwa rahisi kufuatilia kinachoendelea sehemu nyingine. Kumbe leo hii inawezekana. Lakini uwezekano huo ni lazima uwezeshwe, na wenye kufanya hivyo ni mimi na wewe msikilizaji mwenzangu. Tunatakiwa tukiwezeshe chombo hiki ili unafuu wa kuieneza Injili uweze kusonga mbele kwa watu wote kwa haraka. Pili, unafuu mwingine ni kwamba tunaishi katika ulimwengu wenye habari na taarifa nyingi. Ni rahisi sana siku hizi kupata mafundisho ya kanisa kwa kupitia vyombo mbalimbali kama Radio Maria, luninga, tovuti na kadhalika, ukilinganisha na wakati wa miaka ya 60. Kutokana na urahisi huo wa taarifa nyingi, mmoja akihitaji jambo fulani au fundisho fulani anatafuta mara moja kwenye mtandao. Haya yote yanawezekana tu kutokana na vyombo vya mawasiliano. Ninavyoongea hivi sasa, ulimwengu mzima unanisikia. Wengine wanatumia radio, wengine kompyuta. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Sisi tunaotakiwa kuviunda, sisi ndio tunaotakiwa kuviunda na kuiwezesha Radio Maria kusonga mbele. Na tukifanya hivyo, Mama Maria ataendelea kutushika mkono na kuwa pamoja nasi. Tatu, tunaishi katika nyakati ambazo teolojia imekomaa sana. Siku hizi hakuna mijadala mikali juu ya mafundisho ya kanisa kama ilivyokuwa wakati wa miaka ya 50. Kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mmoja anaweza kupata ufafanuzi mzuri zaidi kwa yale yaliyoandikwa juu ya teolojia ukilinganisha na siku za kabla. Moja kati ya urahisi huo ni kupitia chombo hiki Radio Maria, ambacho wawezeshaji mbalimbali hutoa teolojia, mafundisho mbalimbali. Lakini uwezeshaji huo, chombo hiki kinahitaji kuwezeshwa. Ushiriki katika kukiwezesha, mimi na wewe mwenzangu, upo mbele yetu. Nne, wakati huu ukilinganisha na miaka ya 50, maelewano kati ya dini moja na nyingine yamekomaa zaidi. Kabla yake ilikuwa vigumu kwa mishonari kwenda mahali kwingine alikoanza mishonari mwingine. Wengi mtakumbuka kuwa kulikuwa na ukanda, nasema ukanda huu ni wa dhehebu fulani, ukanda huu ni wa dhehebu fulani. Leo hii hata kama kungelikuwa na kanda kupitia chombo hiki, wale walio kanda nyingine, hata kama hatutakwenda sisi Wakatoliki, watasikia kupitia chombo hiki. Lakini mwaliko tukiwezeshe. Tano na mwisho, ukilinganisha na wakati wa miaka ya 60, sisi wa sasa tunafanya kazi katika mazingira ambapo kuna uhuru wa kuabudu, kusali kuliko kabla. Sisi tuna bahati ya kuipeleka Injili mbele kirahisi zaidi. Moja ya namna ya kufanya jambo hilo ni kupitia chombo hiki. Mama Maria aliyekuwa mishonari wa kwanza kumpeleka Yesu kwa watu atusaidie Ili chombo hiki kisonge mbele. Mwisho ni changamoto, na ndiyo nikimaliza hilo ndiyo itakuwa mwisho wa mazungumzo yangu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, nanyi mahujaji, hatuwezi kusema kwa vile kuna unafuu sasa katika utume kuliko ilivyokuwa wakati wa mzee wetu Padre Virieti miaka ya 50, hakuna changamoto sasa. La hasha, changamoto zipo tena nyingi. Zifuatazo ni baadhi tu. Mosi, tupo katika ulimwengu ambao ni vigumu kuficha mambo. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia na kutokana na urahisi wa kufikika neno kwa watu wote na kwa wakati mmoja, mmoja anayetaka kulihubiri neno au kuutoa ujumbe wa Mungu leo hii lazima ajiandae vyema, akijua kuwa kile akisemacho ni cha kweli. Siku hizi kwa mfano, mmoja anaweza kuisoma Biblia hata kwenye kompyuta, mmoja anaweza kueleza juu ya fundisho fulani la imani, mmoja anaweza kutafuta kitu fulani kwenye tovuti na kuona kama kile kinachozungumzwa ni kweli au la. Hii ni changamoto hasa kwetu sisi tunayowezesha, lakini ni nzuri kwa sababu inamfanya muhusika kutoa ujumbe wa Mungu kwa ufasaha, ujumbe ambao umefanyiwa utafiti wa kina. Miaka ya 60 haikuwa rahisi hivi, maana hata Biblia kwa mfano si kila mtu alikuwa nayo. Kupitia chombo hiki Radio Maria kwa mfano, mambo yanawekwa wazi kwa watu wote kwa pamoja na kwa wakati mmoja. Pili, siku hizi maendeleo ya sayansi na teknolojia yana baadhi ya sayansi na teknolojia. Baadhi ya wanasayansi wanapinga na kuhoji mafundisho ya imani yetu. Kwa mfano, kuhusu ubikira wa Mama Maria. Wanasayansi wengine wanahoji, lakini kwetu sisi tunayeamini kwamba Mama Maria alibaki bikira, alikuwa bikira kabla, wakati na baada ya kumzaa mtoto Yesu, tunaweza kuwaelekeza kwa kina na kuthibitisha hoja zetu tukifanya utafiti vizuri. Hii ni changamoto kama mmoja ataeleza kwenye chombo cha habari bila kufanya utafiti. Na hivi hii inaungana na ile ya kwanza. Tatu, tupo katika kipindi cha kujiinjilisha. Kabla yake wamishonari walifika na Biblia wakatufundisha imani na pia kutuwezesha kwa baadhi ya mambo kifedha. Lakini sasa wamishonari hawa walio wengi au wamekufa na makaburi yao tunayo hapa nchini, au wengine wamerudi kwao, au wengine wanaendelea hapa na pale. Walichotuachia ni Biblia na imani. Hizi ni tunu kwetu na ni lazima tuzikumbatie. Tujitahidi kujiinjilisha sisi kwa sisi, na namna bora ya kufanya hivyo ni kwa njia ya Radio Maria, chombo ambacho kinaufikisha ujumbe wa Mungu kwa kila mwanadamu kwa haraka. Lakini chombo hiki kinatuhitaji sisi kukiwezesha ili kisonge mbele. Ukarimu wako ni sehemu ya kuifanya Injili isonge mbele. Wenzetu wa miaka ya 60 hawakufanya hivyo kwa sababu haikuwezekana na kwa sababu chombo hiki hakikuwepo.
Sisi leo kipo, ole wetu tuweze kusema hivi tusipokiwezesha. Nne, tupo katika ulimwengu wenye idadi kubwa sana ya dini na madhehebu, na kila dhehebu linafanya juhudi ya kufafanua imani yake. Changamoto tuliyo nayo ni kujitahidi tuwezavyo kuwasaidia watu wetu kuijua vyema imani yao. Tunapasika kujiandaa na kuwaandaa watu wetu kuyajua vyema mafundisho ya dini yetu. Aidha, tunatakiwa kuwa karibu nao ili wasipeperushwe na upepo kuyakumbatia mafundisho mengine wakidhani hayo ni sahihi. Hili linawezekana tu kama tutatumia nguvu ya ziada katika kuwasaidia watu wetu. Namna mojawapo ya kufanya hivyo ni kwa njia ya chombo hiki Radio Maria, ambapo ujumbe wa Mungu utawafikia watu wengi kwa mara moja. Mimi na wewe ndio wadau wa kwanza kuitekeleza hili chombo hiki, ili chombo hiki kiendelee mbele kumtangaza Mungu. Wapendwa katika Yesu Kristo, Radio Maria ni chombo ambacho kwacho neno la Mungu linawafikia watu duniani kote, hasa wale wenzetu ambao hawawezi kufika kanisani kwa sababu mbalimbali. Neno la Mungu, mawaidha mbalimbali ya Kikristo na masuala yanayoihusu kanisa letu kiujumla yanaweza kuenezwa kiurahisi kupitia chombo hiki Radio Maria. Uinjilishaji wa mtindo huu huwezekana tu si kwa sababu ya mwezeshaji wa kipindi, la hasha, bali ni juhudi ya pamoja ya mimi na wewe mwenzangu ambao tunaweza kukiwezesha chombo hiki kufanya kazi. Chochote kile tutoacho ni sehemu ya utume huo na uchangiaji wa Injili kusonga mbele. Tumuunge mkono Mama Maria ambaye amependa ujumbe wa mwanaye Yesu Kristo uenee duniani kote. Newman katika kitabu chake A Spirituality of Fundraising anasema kuchangia chochote ni aina ya utume. Kuchangia ni jambo la kiroho kama kuhubiri, kusali, kuwatembelea wagonjwa, kuwalisha wenye njaa. Kuchangia ni kuchangia kile, kutangaza kile tunachokiamini kuwa tunawapa watu nafasi ya kushiriki pamoja nasi juu ya utume wetu. Ieleweke kuwa kuchangia ni kinyume kabisa na roho ya ombaomba. Kwa Kiingereza wanaita begging. Tunachofanya sisi sio hiyo roho ya ombaomba. Kuchangia, tunaamini kwamba tunachokitoa kinamfaa mwingine ili injili isonge mbele. Tunapochangia tunakuwa na lengo maalum. Sisi lengo letu ni kuipeleka injili kwa watu wote. Mwishoni, kila mmoja wetu anaweza kuendeleza kazi ya umishonari popote pale kama walivyofanya wamishonari kwa kukiwezesha chombo hiki Radio Maria kusonga mbele. Mchango wako wa hali na mali una thamani mbele ya Mungu, hata kama wewe utadhani ni kidogo. Tuwaenzi wamishonari wetu katika kuendeleza Ukristo kupitia chombo hiki. Nitumie nafasi hii, kwa vile sitapata nafasi nyingine, kuwakaribisheni sana Usokami mahujaji wote. Karibuni sana, mtuombee sisi wenzenu, muwaombee na watu wote walio sehemu mbalimbali kwa maombezi ya Mama Maria, ili Tuendelee kushikwa mkono na Mama Maria kwenda kwa Yesu. Asanteni kwa kunisikiliza.